ZBS kama ilivyo kawaida kila siku za Jumatano tunakuwa hapa na tunaizungumzia ama tunaiangazia taasisi ya viwango visiwani Zanzibar na kile ambacho kinafanya katika kazi yake. Leo kama ambavyo unaona mandhari ni ya utofauti kidogo. Tupo hapa, kama utakumbuka, takriban siku chache zilizopita kulikuwa na maonesho ya tisa ya biashara katika kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar, na leo tupo hapa kwa ajili ya kufanya tathmini ya kile ambacho kimejiri katika maonesho hayo, ambapo ZBS ilikuwa miongoni mwa washiriki kwenye maonesho hayo, na kama ambavyo nakumbuka pia katika kipindi kilichopita tulikuwa pale tukizungumzia kuhusiana na kazi za ZBS, lakini pia na kile ambacho kilikuwa kinafanyika wakati wa maonesho. Kipekee kabisa leo tupo na afisa uhusiano, lakini pia vile vile tupo na watu kutoka katika vitengo mbalimbali hapa ZBS ambao walikuwa ni washiriki katika maonesho hayo. Aisha Abdul Khair Mohamed ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano tupo naye, lakini pia vile vile tupo na Othman Ali Mzee ambaye yeye ni afisa maabara kutoka hapa ZBS, lakini pia vile vile yupo Twa ni afisa wa viwango kemikali ndani ya taasisi ya viwango hapa Zanzibar. Pamoja naye pia tupo na Hadija Rashid Hamis ambaye ni afisa uhusiano, baadaye pia tutaungana na Umul Kulthum Hamza Mohamed katika eneo hili pia akijaribu kuzungumzia afisa uhusiano mwingine ambaye tutakuwa tukiangalia pia kile ambacho kimejiri. Kwenye upande wa kamera leo amesimama pale Abdallah Suleiman, lakini pia vile vile yupo Said Ali Said kama ilivyo kawaida. Kipekee kabisa naomba niwakaribishe katika kipindi. Tupo vizuri kabisa na imani. Karibuni sana katika kipindi.
Asante sana.
Naam, tuanze kwa Bi Aisha moja kwa moja. Maonesho yalikuwaje? Kitu gani ambacho ulikifurahia zaidi katika maonesho?
Asante sana. Furaha yangu kubwa kwanza ilikuwa ni kwamba niliweza kuwepo ama ZBS iliweza kuwepo katika maonyesho yale, na kwamba tumeweza kukutana na wadau wetu wa aina mbalimbali, ikiwemo mwananchi wa chini kabisa ambaye lengo lake ilikuwa ni kutembelea tu na kujifurahisha, lakini bahati nzuri ameweza kupata elimu katika banda letu la maonyesho.
Twahir, nini ambacho kwa upande wako
Kilikuwa kimekuvutia zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu kilichonifurahisha zaidi ni kama alivyosema mwenzangu pale mkuu wa lile banda kwamba tumeweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na wananchi wa kawaida umuhimu wa viwango na kuna umuhimu gani wa kutumia bidhaa ambazo zina viwango, na je, wananchi wakitumia bidhaa ambazo hazina viwango au mzalishaji akizalisha bidhaa ambazo hazina viwango atakumbana na changamoto gani?
Hadija?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa sisi wa ZBS tumefurahi kwa pakubwa. Kama ZBS, afisa uhusiano wa ZBS pamoja na afisa masoko wa shirika la viwango na Tanzania TBS walipata fursa kwa pamoja kuwatembelea wajasiriamali ambao walishiriki katika tamasha la tisa la biashara. Wajasiriamali hao walikuwa na wenye bidhaa zao zenye alama ya ubora ya ZBS na ambao pia hawana alama ya ubora ya ZBS. Tulipata fursa ya kuwahamasisha na pia kutoa elimu ya viwango na pamoja na upatikanaji wa alama ya ubora. Fursa hii kwamba yani mashirikiano haya si tu katika tamasha la tisa la biashara, bali ZBS ni mwendelezo ambao kwa sasa hivi ZBS tumejipanga kushirikiana na wenzetu kutoka Tanzania bara kufanya awareness ya kwa pamoja mikoani kwa wajasiriamali, wananchi, na pia kushirikiana kwa pamoja katika vipindi vya televisheni na redio.
Hadija amezungumzia kuhusiana na ushirikiano uliopo baina ya ZBS na TBS. Othman, kwako ukijaribu kuangalia kwenye upande ambao wewe unafanyia kazi na ile ya TBS, kitu gani ambacho labda unahisi kinaweza kikawa kikiunganishwa vizuri tukaenda sawa kabisa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri kitu kikubwa ni kule kushiriki katika kamati za viwango kwa upande wa ZBS za kimataifa kama wanavyoshiriki wenzetu wa TBS, kupata fursa hiyo na sisi moja kwa moja kushiriki katika kamati za viwango za kimataifa itatuletea ufanisi zaidi kwa wafanyakazi wa taasisi ya viwango kwenye sehemu ya upimaji na sehemu ya viwango.
Bi Aisha, Hadija amezungumzia kuhusiana na mashirikiano katika upande wa vipindi. Miongoni mwa vipindi ndio kama hiki ambacho tunafanya cha Ijue ZBS. Labda Kuna nini zaidi? Na bahati nzuri tulifanya kipindi na moja kati ya maafisa wa TBS, Debora kama nitakuwa nimekumbuka sahihi jina lake.
Sawa sawa.
Kitu gani ambacho labda tunaweza tukakipata kikawa kizuri zaidi katika upande huu?
Katika masuala ya vipindi.
Upande wa
Kutokana na ratiba ambazo tumejiwekea, sasa hivi tunaenda kuingia mkataba na ZBC kama vile ambavyo tuko na Zanzibar Cable, lakini hata hivyo tunakwenda na TBC kwa sababu tutakuwa tuna vipindi ambavyo inabidi mjumuisho baina ya TBS na ZBS, kwa sababu kwanza maonyesho yale yaliweza kutusaidia sisi kuibua changamoto, nini wananchi hasa wanahitaji ama kitu gani kinawakwaza.
Zanzibar Cable.
Kwa jambo kubwa ambalo tuligundua kwamba hawana ufahamu kwa nini TBS ipo na kwa nini ikakuwepo ZBS. Kwa hiyo hawajaiona ile tofauti na kwa nini wanahisi kwani singekuwepo TBS ingekuwa inatosha zaidi. Kwa hiyo moja kati ya changamoto hii between sisi na TBS tumeona bora tukae chini tuweze kuandaa vipindi maalum sasa vya ushajihishaji kuweza kuwapa elimu kubwa kabisa wananchi ili waweze kuelewa kwa nini tuna ZBS na kwa nini tuna TBS. Hali kadhalika changamoto nyingine iliyojitokeza kwamba alama yetu ya ubora kwa Zanzibar wananchi wachache, lakini kwa bara haijulikani kabisa. Kwa hiyo bara unakuta ukienda Tanzania bara mtu akiangalia kitu ataangalia TBS, lakini bado hakuna mwamko wa kwa ZBS, kwa sababu kwa bidhaa zinazozalishwa Zanzibar tunataka kuwapa uhakika au ashua wajasiriamali pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwamba wakizalisha bidhaa yao ikienda Tanzania bara ni bidhaa ambayo haina shaka na inatumika. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa wa kuhamasisha sasa wananchi wa Tanzania bara kuweza kuelewa kwamba sisi tuna alama yetu ya ubora na alama ya ubora inakuwa tayari imeshathibitika bidhaa, na wananchi wanahitaji kuijua kwamba alama ya ubora yetu ni sawa sawa na ya TBS. Kwa hiyo maonyesho haya yamezaa mipango ambayo itapelekea maendeleo makuu between TBS na ZBS.
Sawa, bila shaka atakuwa ni mafanikio mazuri zaidi kama endapo utaendelea kuwepo hapo. Othman, katika upande wa tamasha pale na katika eneo lako ambao unafanya kazi kwenye maabara, kitu gani hasa ambacho unadhani wananchi wametoka nacho kwenye kuifahamu ZBS kupitia maabara zake?
Asante sana ndugu mzazi. Kitu kikubwa ambacho wananchi wameondoka nacho kupitia tamasha la miaka 59 la sherehe za mapinduzi ya Zanzibar ni kuweza kufahamu sio kila bidhaa inayoitwa haina kiwango kwamba ZBS ikasababisha kuwa ile bidhaa kuwa haina kiwango, kwa sababu wananchi wengi walikuwa wanalalamika wakiona tu kebo mbovu wanasema ZBS ya wapo na wameruhusu kuja bidhaa mbovu. Kumbe ye mwenyewe mwananchi hakufata taratibu nzuri za kukilinda kile kiwango. Kwa mfano, unaweza ukaenda ukanunua kebo ambayo ina kiwango, lakini umemtafuta fundi ambaye hajui kufanya wiring, ikakusababishia matatizo, ukaja kusema ZBS. Kwa hiyo tumepata kuwaelewesha na kuwafahamisha na wakapata uelewa juu ya swali hilo kwamba kiwango inawezekana product iliyozalishwa tayari ina kiwango, lakini pia kuna kiwango cha namba 2 kinachokwenda kwenye implementation ya ile product. Wapi naitumia product? Ina maana product nayo pia ikatumike kwa mtu sahihi na mwenye elimu, sio mwenye utundu tu, maanake awe na elimu.
Asiwe na utundu. Kwa hiyo maana kuna mafundi wa michongo ndio ambao wanakwenda kufanya vitu kama hivi.
Lakini uelewa anachokifanya hakijui.
Kwa hiyo bila shaka wananchi sasa watakuwa wamefahamu kwamba
Sana.
bidhaa ambayo ni inawezekana ikawa na ubora, kwa hiyo unatakiwa pia umtafute mtu ambaye atakayeweza kuendeleza ubora katika namna ya kwenda kutumika.
Ndio. Sahihi.
Sawa. Turudi kwa Bwana Twahir hapa. Na bidhaa za kemikali ndio bidhaa za aina gani na vipi ambavyo wananchi wengine labda wanaweza wakawa wanajiuliza katika hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa bidhaa za kemikali, kwa sababu hii ni kamati na kamati hii imekusanya kamati tofauti tofauti ndani yake. Kwa hiyo tukisema bidhaa za kemikali, maana kuna bidhaa za nguo na ngozi, kuna bidhaa za stationery na paper product, kuna bidhaa za hizi kemikali za maabara na viwandani, pamoja na hizi cosmetics au tunasema vipodozi. Hizi zote hizi ni jamii ya bidhaa za kemikali ambazo sisi kama taasisi tumekuwa tukiziandalia viwango vyake ili kuhakikisha zile bidhaa zote ambazo zikiingia hapa nchini au zinazalishwa hapa hapa zinakidhi vigezo na matakwa ya vile viwango ambavyo tumeviweka.
Wananchi walikuwa wanazungumziaje kuhusiana na hilo? Changamoto yao hasa ilikuwa ni wapi?
Changamoto kubwa kwa wananchi ambao wamekuwa wakitembelea katika lile banda letu pale kwa tamasha ilikuwa ni, tunaweza kusema ni ile bei ambayo tumeiweka katika vile viwango ambavyo tunaviandaa. Lakini tumejaribu kuwaelewesha kwamba hii sio bei ya kuumiza wajasiriamali au wafanyabiashara, kwa sababu tumekuwa tukiuza viwango vile kwa bei ya chini kabisa, na ukilinganisha zile gharama za uandaji wa kile kiwango na zile gharama ambazo tumekuwa tukiuza kile kiwango ni tofauti kabisa. Kwa gharama za uandaji ni kubwa sana kushinda gharama za zile gharama ambazo tumekuwa tukiuza kile kiwango. Kwa hiyo mwananchi amekuwa kama anachangia tu, asipate bure kile kiwango, na kwa lugha ya kawaida tunaweza kusema awe na uchungu nacho, tusitoe bure akawa hana uchungu nacho, maana yake anachukua kwa ajili ya kwenda kuzalisha bidhaa yake.
Kiasi gani? Sasa nilikuwa naona mpaka kuna viwango vinauzwa kwa shilingi 5,000. Hii inakuwa
Vipo kweli.
Ya, ni kweli kwa sababu viwango tunauza tunasema per page, kwa page moja shilingi 1000. Kwa hiyo inategemea kile kiwango kina page ngapi. Kama kiwango kina page 5 maana yake shilingi 5000. Kama kina page 20 ni shilingi 20,000.
Kwa uzoefu wako nafikiri pia utakuwa unafahamu hilo. Bidhaa gani ambayo ina kiwango kikubwa zaidi?
Kwa uzoefu wangu kwenye department yetu ya viwango, bidhaa za nini, engineer mechanical. Hizi kwa sababu zina page nyingi, utakuta kuna hizi standards za electronics zina page mpaka 200, 150. Kwa ikiwa 200 maana yake ni shilingi 200,000 hizo. Ikiwa 150 ni shilingi 150,000 hicho kiwango.
Hadija, ni maswali gani hasa wananchi walikuwa wakiuliza kuhusiana na ZBS?
Asante ndugu mtangazaji. Maswali ambayo sana watu wanauliza ni tuseme, kwanza ni tofauti baina ya ZBS na ZFDA, na pia kwa nini sheria ya ZBS na sheria za ZFDA, kwa nini yaani kusiwe na sheria moja? Na pia maswali ambao mengi ambao wananchi walikuwa wanauliza ni kwa yani kutokuwa na yani kwa nini TBS, yani sisi kama sisi tusiwe branch kwa TBS ikawa ni taasisi ambayo TBS inachukua yote, sisi tukawa ni branch tu ndogo ya TBS.
Yaani kwa maana hiyo TBS iwe kubwa alafu ZBS ikawa ni prime.
Ikawa ni mama, sisi tukawa ni branch, yani TBS ikawa ni mama, sisi tukawa ni just ni branch ndogo tu kwa TBS.
Lakini tukienda mbali na hayo, utakuta kuna mengi pia yalikuwa yanatufurahisha sisi kama ZBS, kwa sababu tulikuwa pia tulikuwa tunahamasisha, kwa sababu ZBS inategemea kuwa na maonyesho, kuwa na uandishi wa insha ushindani. Kwa hiyo tamasha lile pale tuliweza kulichukua kama key point ya kuweza kuwaita wanafunzi pale. Kwa hiyo mwamko wa wanafunzi kuja kwenye banda letu ulikuwa ni mkubwa sana. Tuna kawaida ya kwamba kuwatembelea wanafunzi katika kila maeneo, lakini baada ya kupeleka taarifa kwamba tutakuwepo katika maonyesho yale, kwa hiyo imekuwa ni vizuri kwao kuweza kuwaleta pale pale. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa elimu na wanafunzi walikuwa wanajaa wingi mno, na uhamasishaji sasa wa uandishi wa insha, ambayo insha hiyo mtu wa viwango pale atatupa kwa nini tukawa na insha hiyo, insha ambayo imeweza sasa imewaweka wanafunzi kuwa na hamu. Maana lile banda letu jinsi walivyokuja kabla ya sisi kuanza kujieleza kuhusu na insha, wakawa wana hamu ya kutaka kujua ZBS zaidi manake. Kwa hiyo tumeweza kupata amaunti kubwa sana ya wanafunzi bila ya kutegemea. Tuna kawaida tunawatembelea, lakini kuwatembelea tumechukua jukumu la kuwatembelea, lakini pale tuliweza kupata faida kubwa sana ya wao kuwepo. Sasa mtu wa viwango anaweza akatuambia kwa nini tuna insha hiyo kwa wanafunzi wetu wa Zanzibar wa university.
Bila shaka Twahir utatupitisha huko kwa sababu kama insha imepelekea wanafunzi kutaka kuifahamu zaidi ZBS, maanake pia ni mafanikio katika namna ya kuitanua na watu kuelewa zaidi kazi zake, kazi ambazo wanafanya.
Ndio, asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa haya mashindano ya insha, sisi kama taasisi ya viwango tumekuwa tukiyafanya haya mashindano ya insha Takriban kwa tokea 2017 mpaka leo tumekuwa tukiyafanya mashindano ya insha. Na mashindano haya sio kama tunafanya sisi tu, na zile nchi mwanachama wa Afrika, kwa sababu kuna shirika la viwango la Afrika ambalo linaitwa ARSO, Africa Organization for Standardization, na sisi ni mwanachama mwangalizi wa hilo shirika. Kwa kama ni mwanachama, zile taratibu zote ambazo zinafanywa kwa shirika na sisi tunatakiwa kushiriki, ikiwemo hii ya insha. Kwa hiyo mashindano ni ya Afrika nzima, lakini sisi tunafanya kwa pati yetu huku. Tukishamaliza kuyafanya huko ya mashindano, tuna wale washindi watano wa mwanzo tunawasubmit kule Afrika nzima kwa ajili ya kushindanishwa, na washindi watapatiwa zawadi.
Hata hivyo, maonyesho yetu haya yametoa faida kwetu sisi kwa maana ya kwamba tumekuwa ni taasisi moja ambayo tumeshiriki katika Business Clinic. Business Clinic ni clinic ambayo inajumuisha taasisi mbalimbali ambayo inasimamiwa na TanTrade, ambapo TanTrade inawaita taasisi zote ili kuweza kufikisha huduma kuweza kwa wajasiriamali, wafanyabiashara ama wananchi, ili huduma zile zifike kwa pamoja. Labda mimi nitahitaji kiwango, nitakuwepo pale, lakini nataka kulipa. Nikitaka kulipa, pengine kuna benki pale itakuwepo. Nikitaka labda masuala ya kodi itakuwepo pale ZRB,
ZRA siku hizi.
ZRA kwa sasa. Nikitaka masuala mengine labda ya kufanyiwa vipimo va chakula ama kitu gani, ZFDA itakuwa. Sasa hii inaitwa ni business clinic. Kwa hiyo sisi tumehamasika sana kuweza pale, na ilikuwa ni zao ambalo lilipelekea sasa wajasiriamali kuweza kuja sasa kuweza kupata huduma yetu, kwa sababu pale tulikuwa na huduma ya kuuza viwango na tulikuweza kupata pale na tukauza viwango kadhaa kwa wajasiriamali.
Ni mafanikio gani hasa katika upande wako Bwana Othman yametokea ukilinganisha katika miaka mingine kwenye upande wa matamasha ya biashara ambayo ZBS huwa inashiriki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wetu wa maabara tumepata faida ya wananchi kupata uelewa wa umuhimu wa kupimwa kwa bidhaa, sababu wananchi wengi walikuwa wanafikiria hakuna umuhimu wa kupimwa kitu, lakini wamepata kuelewa kama kuna umuhimu mkubwa wa kupimwa bidhaa, kwa sababu bidhaa inapopimwa utaweza kujua kwamba bidhaa ina ubora au haina ubora, na kwa nini imekuwa haina ubora. Haina ubora imezalishwa vibaya, au haina ubora imepata matatizo wakati wa kusafirishwa. Kwa hiyo hivyo wananchi walikuwa hawajui, wao walikuwa wanafahamu tu kitu kiko hakina ubora maana yake kimezalishwa vibaya, lakini inawezekana mzalishaji kazalisha vizuri, lakini handle ya mzigo mpaka kufika sehemu ya kwenda kuuzwa imepakiwa vibaya, ikapelekea bidhaa ile kuwa haina ubora.
Kwa upande wenu Twahir, kwenye upande wa viwango, faida gani ambazo mmezipata na mwamko kwa kiasi gani kwa wananchi katika kuelekea kwenye upande wa kununua viwango, lakini pia vile vile labda kwenye maoni ambayo wameyatoa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wa faida ambayo tumezipata kwenye viwango, faida kubwa tumezipata. Kama ya kwanza kuu nilisema mwanzo, tumeelimisha wajasiriamali pamoja na wale wafanyabiashara wakubwa na wananchi wa kawaida umuhimu wa viwango. Kwa kupitia elimu ile, wananchi wakashajishika pamoja na wale wazalishaji wa hizo bidhaa wakaweza kununua viwango ambavyo tumekuwa tuko navyo hapa Taasisi ya Viwango Zanzibar, na takriban viwango vitano wamenunua wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara wakubwa. Na pia kwa upande wa hivyo viwango tumeweza kupokea proposal za utengenezaji wa viwango vipya, kwa sababu kwenye procedure ya kuandaa viwango, procedure ya kwanza kabisa ni proposal. Proposal stage tunaita, ni stage ambayo mtu yoyote anaweza kupendekeza kiwango gani kiandaliwe. Kwa hiyo tumepokea haya mapendekezo na tumeleta ofisini hapa, tutafanyia kazi.
Ukiangalia katika upande wa wafanyabiashara wengi inaonekana kama hasa katika upande wa kwenye maonesho jinsi ambavyo ilivyokuwa ni kama vile ZBS ina deal zaidi na wafanyabiashara ambao hawa kama wajasiriamali wadogo wadogo hivi. Hawa wakubwa kama vile sijajua wao wanapitia njia gani, lakini kitu ambacho kama kilikuwa haionekani kwa jicho ila dhahiri kwamba kuna watu wakubwa kama umezungumzia watu wa mainjinia mwanzoni, ni vitu ambavyo hatuoni. Mara nyingi tunaona kama wauza sabuni, watengeneza mwani ndo ambao wana deal zaidi na ZBS.
Kwa Kwa hivyo niseme hapana, kwa sababu sisi kama taasisi tunadili na wazalishaji wa bidhaa tofauti tofauti, aidha kwa mkubwa au ni mdogo, pamoja na wale waingizaji wa hizo bidhaa. Kwa hiyo kama ni mzalishaji wewe unatakiwa kuja taasisi ya viwango upate hicho kiwango husika. Ukishapata kiwango husika uzalishe bidhaa yako kulingana na matakwa ya kile kiwango kinachokuhitaji. Kwa sababu kwenye kiwango mle mna requirement au mahitaji ya bidhaa, uzalishe vipi, ustore vipi, ulebo vipi bidhaa yako na upaki vipi bidhaa yako, ili mpaka bidhaa inafika mtumiaji au mlaji wa hiyo bidhaa inakuwa na zile zile requirement ambazo zimewekwa mle ndani na haitamletea madhara huyo mlaji au mtumiaji wa hiyo bidhaa. Kwa hiyo kwa upande wa kudili na hao wajasiriamali wadogo, tunadili nao hao wajasiriamali wadogo pamoja na wafanyabiashara kubwa tunadili nao, kwa sababu wote wanakuja na wanunua viwango. Mfano mkubwa ni SGS. SGS ni taasisi kubwa tu ambayo tunadili nayo sisi na wananunua viwango hapa.
Unajua ni ZBS ni chachu ya maendeleo Zanzibar. Tunaweza kukuta kwamba kwa nini tukaanzishwa ZBS, na ndio kwa maana tunataka kukuza uchumi wa nchi yetu. Ndo pale pale na nataka niongezee suala ya kwamba tuna deal na wajasiriamali wadogo. Sisi tuna deal na muingizaji, tuna deal na muingizaji mwenye kiwanda. Kwa nini nikasema chachu ya maendeleo? Kwa sababu sasa ZBS itahamasisha mwananchi kuweza kuwa na kiwanda au kuhamasisha nchi ongezeko la viwanda Zanzibar. Na hapo sasa ZBS ni chachu kwa SMIDA sasa. Maana SMIDA sasa inabidi sasa iingie katika soko la kuweza kuhamasisha zaidi, kuhamasisha nchi kuwa na viwanda vingi zaidi. Hapa kama Zanzibar sasa hivi tuna maji ambayo yanazalishwa, majority ya viwanda ambavyo vina maji tumevipatia alama ya ubora na wanatumia alama ya ubora ya ZBS. Kwa hiyo ni watu ambao sisi, ikiwa ni mwananchi, ikiwa ni mjasiriamali, ikiwa ni mzalishaji mkubwa, wakati wote lazima ZBS, maneno ya vijana wanasema, itawahusu.
ZBS kama maji, kama hujayaoga utayanywa.
Kabisa.
Sasa tukizungumzia hawa wajasiriamali wadogo wadogo, na wengi wao bahati nzuri walikuwepo wengi sana na mabanda yao. Labda kwa wengine ambao walikuwa wanafika pale wanahitaji kufahamu kwa viwango, wanahitaji kuzalisha bidhaa mbalimbali, kwa kiasi gani nao walikuwa wanamiminika katika banda la ZBS?
Ni wengi, kwa sababu tulichukua kwanza hatua moja, hatukusubiri kutembelewa actually kwa wajasiriamali. Ni programu ambayo ilipangwa ambayo TBS na ZBS, afisa wetu aliweza kutoka na afisa wa TBS na ZBS walitoka na kuwatembelea wajasiriamali kwenye mabanda yao mmoja badala ya mwingine. Kwa hii ilipelekea uhamasishaji sasa, maana tukikuonyesha listi ya wajasiriamali ambao wako tayari kuwa na bidhaa ambazo zenye alama ya ubora, ni kwamba ndio kwa maana tunasema maonyesho haya ya safari hii yametusaidia sana sana. Yani wajasiriamali wamekuwa na mwamko mkubwa sana sasa hivi, hawakubali kabisa, lazima bidhaa zao ziwe na alama ya ubora ya ZBS.
Na sasa tukiwa tunakamilisha mazungumzo yetu hapa, niwape nafasi wachangiaji kwa kumalizia kile ambacho kwa upande wao wanaweza wakatoa maoni, lakini pia vile vile labda kile ambacho wanataka kumwambia mwananchi na mzalishaji.
Asante ndugu mtangazaji. Napenda kuchukua fursa hii kuwatoa hofu wajasiriamali ambao wenye bidhaa zenye alama ya ubora ya ZBS kwamba wasiwe na hofu wala wasihisi kwamba kutakuwa na kikwazo chochote watakapokwenda Tanzania bara kuuza bidhaa zao. Kwa sasa hivi taasisi hizi mbili zina mashirikiano ya hati yani zina makubaliano ya kwa pamoja kwamba bidhaa yote ambayo ina alama ya ubora ya ZBS itakapoingia Tanzania bara basi wanaweza kuuza bidhaa zao na kupata masoko katika bidhaa zao. Kwa hiyo nataka niwaambie wajasiriamali kwamba watoe hofu hiyo kwamba hamna kikwazo chochote kitakachowakabili katika bidhaa zao pindipo watakapokwenda Tanzania bara kuuza bidhaa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi wito wangu kwa wananchi wawe mstari wa mbele kutoa mashirikiano kwa Taasisi ya Viwango Zanzibar pale tu ambapo wataona bidhaa au watahisi bidhaa iko chini ya kiwango au wataona ina matatizo, walete taarifa sahihi katika Taasisi ya Viwango, ikiwemo Wapi inapatikana bidhaa hiyo, muuzaji ni nani, duka lipo mtaa gani, ikiwemo na namba ya simu, itasaidia zaidi taasisi ya viwango kufanya kazi zake vizuri zaidi kuhakikisha ubora wa bidhaa.
Kwa upande wangu mimi nitajikita zaidi kwenye haya mashindano ya insha ambayo tumekuwa tukiyafanya Taasisi ya Viwango Zanzibar, tukishirikiana kwa karibu kabisa na Shirika la Viwango la Afrika ARSO. Nawashajiishe tu wanafunzi wote ambao wapo vyuo vikuu ambao vipo Zanzibar hapa, kwa sababu moja ya kigezo ambacho kinatakiwa awe nacho mwanafunzi awe anasoma hapa Zanzibar au awe anasoma chuo ambacho kinatambulika hapa Zanzibar. Kwa hiyo nawashajiishe wanafunzi wote ambao wako vyuo vikuu washiriki katika mashindano haya 10 ya insha, na kuna zawadi nyingi tu ambazo zitatolewa, mshindi wa kwanza mpaka wa tano. Na mbali ya hapo, washiriki wote ambao watashiriki katika shindano hili la insha watapatiwa vile vyeti vya ushiriki.
Naam, sasa twende moja kwa moja tukamalizie kwa Bi Aisha, naye pia na lipi la kumalizia katika siku ya leo.
Tumewashajiisha sana wafanya biashara, wananchi, lakini sasa ZBS inakuja kwenu, taasisi za serikali mbalimbali. Taasisi za serikali wamo ambao wanaleta bidhaa, wanaleta mizigo, wanaleta mahitaji yao. Mfano kama kuna ZECO ambayo itakuwa inaleta vifaa vyake vya umeme, kwa hiyo inabidi tunawashajihisha sasa vifaa vile vya umeme ambavyo wanavileta sasa wahakikishe bidhaa vile vimepimwa na vimepatiwa kwamba ZBS wamesema kwamba bidhaa zile ni za ubora. Tukija kwenye ZAWA na watu wengine ambao, na tunakuja ZBS tunategemea kuwa na huduma sasa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya huduma, kuna taasisi ambazo zinafanya huduma. Kwa hiyo tunashajihisha taasisi zetu za serikali ziweze kuja, tukae chini kwa pamoja ili nchi yetu isiwe dampo la bidhaa ambazo si za viwango.
Mtazamaji, bila shaka utakuwa umefaidika na kile ambacho kimejiri katika siku ya leo, ikiwa ni tathmini ya tamasha la tisa la biashara katika upande wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS. Nami kwa pamoja ni washukuru sana kwa kile ambacho tumekifanya katika siku ya leo. Na Ijue ZBS nyingine ipo tena katika siku ya Jumatano ijayo. Mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao tumefanikisha kipindi hiki, shukran sana kwake Said Ali Said Ebi pamoja na Bwana Dula Abdallah Suleiman. Mimi ni Khalid Omar Manji, hadi wakati mwingine, uwe na usiku mwema.